Nandy na Billnass wamethibitisha kwamba familia yao imefanikiwa kupata mtoto wa kike baada ya kuwepo uvumi wa muda mrefu sana huko mtandaoni, wengi wakiwapongeza kwamba wamekwisha jifungua na nini. Leo finally Nandy mwenyewe pamoja na mumewe Billnass wamekuja kuweka wazi kwamba wamefanikiwa kupata mtoto wa kike. Sasa Nandy ameweka video hii unayoitazama kwenye peji yako ya Instagram na kuandika kwamba kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ukuu wake. Hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila ninachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. Nyie nina furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado. Hii ni furaha ya kweli toka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, asante kwa kunipa best friend. Bila kumsahau amewataga hapa watu wa insurance, mimi na balozi wetu mpya wote tuko salama na madokta wote wa Aga Khan Hospital, asante sana kwa ushirikiano wenu na upendo wenu kwangu. New mom in town. Hapa chini ameweka pia vimoji vya family ama unajua tena baba, mama na mtoto. So kwenye comments hapa watu wengi sana, unaelewa hii ni habari kubwa wamekuja kumpongeza Nandy. Nimeona Jux ameandika hongereni sana Billnass na Nandy. Idris Sultani ambaye amekuwa ni mtani mkubwa sana wa Billnass na Nandy pia ameandika nampitia mtoto baadaye, tuna mishe za kwenda kufanya mimi na yeye shem. Nimeona Joh Makini ameandika hongereni sana. Lilomi ameandika congratulations Billnass Nandy. Haitham ameandika hongera babe. Na wengine wengi sana mashabiki pia wamepita hapa kutoa pongezi kutokana na taarifa hii ya Nandy ya kwamba amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike. So Billnass naye pia ameshare kwenye page yake ya Instagram, ambapo naye pia ameweka video hii ambayo Nandy ameiweka na kuandika asante Mungu kwa zawadi na baraka kila itwapo leo. Kwangu mimi mwaka 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kushukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee niseme asante mke wangu kipenzi Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi rahisi, umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua, umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imenipa nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya pekee katika maisha yangu. Haya yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza lingana na upendo wangu kwako zaidi ya kuzidisha upendo kila itwapo leo. Nikuhakikishie uko mikono salama. Tatu, kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana sana, na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze, umekuwa balozi wa Assemble Insurance hapa. So ndio hivyo, mtoto kazaliwa, lakini tayari ameshapata dili la kuwa ambassador wa hiyo kampuni ya bima. Hongera sana kwao Billnass na Nandy kwa kufanikiwa kupata mtoto wa kike. Familia inakuwa sasa hivi wako watatu, walianza wawili, tayari kuna mtu mwingine ambaye ameongezeka hapa, ndio huyo mtoto wa kike. Kwa hiyo kuna watu watatu sasa hivi, nyumba kidogo inazidi kuchangamka na vitu vingine. Anyway, una nini la kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.